No, no, Mungu wangu, Mungu wangu, simu yangu. Nafikiri uliwahi kusikia hiyo kelele au uliwahi kupiga hiyo kelele. Aidha ulikuwa ulisahau kuondoa simu yako kwenye suruali ikaingia kwenye maji, ulikuwa unaosha vyombo ikaondoka kwenye maji. Je, unafanyaje kuiokoa simu yako? Na leo nakuletea tips ambazo unaweza kuzifanya endapo simu yako ikidondoka kwenye maji. Kaa mkao wa kula. Kitu cha kwanza, ondoa simu yako kwenye maji haraka sana. Iwe maji, iwe soda, iwe bia, iwe imedondoka kwenye kimiminika chochote, iondoe haraka sana iwezekanavyo. Ukifanya hivyo itakusaidia kupunguza damage, kupunguza huo uharibifu ambao unaweza kufanyika kwenye simu endapo itaondoka kwenye maji au kwenye kimiminika chochote, kuliko kuchelewa kuanza kushangaa, kuanza kupiga kelele, jamani simu yangu, simu yangu, simu yangu. Hapana. Fanya haraka, ondoa simu yako kwenye maji. Na wanasema kwamba maji ambayo ni clear, maji ambayo hayachanganywa kitu chochote kile, yanaleta damage ndogo sana kwenye simu yako kuliko maji ambayo yamechanganywa kama maji yenye chumvi. Maji yenye chumvi yanasababisha madhara makubwa sana endapo simu ikidumbukia kwenye maji hayo. Kwa hiyo kufanya kwako haraka kuitoa kwenye maji itakusaidia sana kupunguza damage. Kitu cha pili, zima simu yako. Simu nyingine huwa zikidondoka kwenye maji, kuna simu ambazo huwa haziwaki, lakini simu yako kama bado inawaka, izime iwezekanavyo, haraka sana iwezekanavyo. Itapunguza uharibifu, yani itapunguza damage kwenye simu yako. Izime. Alafu unakuja kufuata hizi njia zote zinaambatana haraka sana, haraka sana, haraka sana, inabidi ufanye haraka. Ya tatu, inabidi uondoe betri. Najua kuna simu ambazo huwa huwezi kuondoa betri. Kwa mfano kuna iPhone na Samsung huwezi kuondoa betri, lakini kama simu yako ni ile ambayo unaweza kuondoa betri, fanya hivyo haraka sana, ondoa betri. Na kama unahisi kwamba unaweza ukapigwa short ukiwa unaondoa betri, unaweza ukavaa gloves. Lakini epuka, epuka, epuka usije ukafanya haya makosa, kuchomeka simu yako kwenye chaji wakati simu yako bado ina maji, utapigwa short vibaya mno. Kwa hiyo usifanye hiyo kitu. Ya nne, unatakiwa kuondoa sim card na memory card kwenye simu yako. Kama simu yako, kuna simu ambazo hauwezi ukaona memory card kama iPhone. Lakini kama simu yako unaweza ukaziondoa zote hizo memory card pamoja na sim card, ziondoe. Na kama kabla ya kudondoka kwenye maji simu yako ilikuwa imechomekwa headphone, na zenyewe zichomoe. Then baada ya hapo anza kuzikausha kwa kutumia kitambaa safi kabisa na kilichokauka. Unaweza kutumia taulo kama ni safi na imekauka vizuri. Unaweza kutumia tissue, paper towel. Hakikisha lakini tu zimekauka vizuri, hivyo vitu unavyoenda kuvitumia vimekauka vizuri na vipo safi. Zisafishe na ziache pale kwa masaa 48 zikauke zenyewe tu baada ya kuzipangusa. Unatakiwa kama kuna sehemu yoyote ambayo unafika kwenye sim card, kwenye memory card, kwenye hizo headphone na unahisi kuna maji, pangusa vizuri. Namba 5, tumia hizo tissue, tumia taulo kukausha simu. Sasa simu yako hiyo iliyondoka kwenye maji na umeshachomoa kila kitu, ushaondoa kila kitu, sasa hivi ni simu yenyewe tu, hamna betri, hamna sim card, hamna memory card. Sasa hivi anza kuipangusa kutumia kitambaa kilichokuwa safi, taulo, tissue, paper towel. Tumia hivyo vitu kukausha simu yako vizuri. Namba 6, usijaribu kutumia. Kuna watu niliwahi kuwaona wana simu imedondoka kwenye maji, basi anaweka karibu na jiko eti anaikausha au anaipitisha juu ya jiko. Usifanye hivyo, maana utasababisha moto mkubwa sana, ajali kubwa ya moto kwenye nyumba yako. Kuna watu wengine wanatumiaga hadi dryer za mikono za nywele hizi, eti wanakausha, wanapitisha juu ya simu wanakausha. Hapana. Yaani usifanye hicho kitu hata siku moja. Epuka kufanya hivyo, maana utasababisha ajali kubwa ya moto, utaungua vitu, utasababisha uharibifu wa vitu vingi kwenye nyumba yako. Kwa hiyo epuka kufanya hivyo. Na namba 7, unatakiwa ushake simu. Yaani kushake kunaitwaje? Inabidi ushake simu yako, lakini hii sio kwamba inabidi tu uishie hapa. Shake simu yako tu, kwa sababu hapo unafanya kila kitu kwa ajili ya kuokoa hiyo simu. Hatua inayofuata, weka mchele kwenye bakuli.
Au kama una mchele tumia tu nafaka yoyote, mfano mahindi. Weka kwenye bakuli, alafu weka simu yako, yani huo mchele au hayo mahindi ifunike simu yako kwa ndani, kwa nje kule ambapo huwa kunaingia betri. Hii itakusaidia kukausha maji, inafyonza maji. Hizi nafaka zinafyonza maji, acha pale kwa masaa 48. Unatakiwa uipe simu yako siku 2 za kukauka bila kuigusa. Kwa hiyo kafanye kazi nyingine, acha simu ikauke. Baada ya hapo sasa ushaipa simu yako muda wa kutosha wa kukauka. Utakuja sasa uiwashe huku ukimuomba sana Mungu akusaidie hiyo simu yako ifanye kazi tena. Na inaweza ikawa na tofauti pia katika ufanyaji kazi, au inaweza ikawa na damage kidogo katika ufanyaji kazi kati ya mwanzo na sasa, lakini hii itakusaidia tu. Usisahau kusubscribe na ugusa alama ya kengele kusudi usipitwe na chochote. Pia share na ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako naye apate kujua.